Hayo matatizo yanatokea kwa kila binadamu yule, na ameanza kutokea enzi na enzi za mababu na mababu zetu. Kwa hiyo matatizo yanatokeaga sana watoto wa kiume. Usio na wasiwasi, hilo tatizo niachie mimi. Hakuna kinachoshindikana kwangu, nitapambana nalo mpaka nitalimaliza.
Umemwozesha Zawadi, hivi ulitaka mtaji? Mambo nayofanya we wapi na wapi? Mkwe wako unamwambia maneno machafu, eti umemwozesha mwanao, kwa nini atemi tamate?
Mume huyo,
Naam, mke wangu.
vipi hali yako?
Alhamdulillah, niko sawa.
Naona Mungu anasaidia.
Naam.
Naona sasa hivi hadi tabasamu linarudi kwa mbali.
Yeah, kwa ajili yako lakini.
Nashukuru. Faki mume wangu, na maongezi na wewe kama utojali.
Okay. Karibu.
Asante kwa kunielewa. Faki, kuhusu lile jambo uliloniambia kwamba jogoo hapandi mtungi, nimeamua kumshirikisha mamangu.
Yaani mke wangu, mambo yetu ya ndani, siri zetu za ndani, unaenda kumwambia mamako mzazi. Kweli?
Faki, si kwa nia mbaya. Faki, afu kumbuka yule ni mama yangu, yule ndo msili wangu Faki. Wewe unafikiri changamoto kama hizi ningempelekea nani? Eh? Anavyonichukulia mimi ndivyo anavyokuchukulia wewe. Naomba unielewe tu mume wangu, sikuwa na nia mbaya.
Sawa.
Pia Faki mume wangu, mama ameniahidi kwamba atanisaidia. Pia utarudi katika hali yako ya kawaida.
Sawa.
Sasa mbona tabasamu limepotea tena mume wangu?
Uko sawa.
Faki, please mume wangu, mimi sitaki uwe hivyo. Ili tatizo ni letu sote. Chukulia tu kama changamoto mume wangu.
Sawa.
Faki, basi tabasamu. Alafu kesho kuna sehemu inabidi uende wewe na mama. Kwa panga ratiba zako vizuri ili kesho muongozane hiyo sehemu.
Na mpenzi wangu hani simuoni tafulani, namwita hani yaonekani hani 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 hani. Kijana, karibisha wageni.
Utalogwa kijana, utalogwa kijana. Zombi sikutaji.
Kwa nini kumleta kule?
Nimemleta kwako mganga ili unisaidie, na wala usiongea sio kuwepo.
Basi sawa. Ngoja tujaribu kuwaita wakuu, alafu wao ndio wenye maamuzi.
Tawile mganga.
Ngalawa yangu ipo kule, tavukaje mto ule? Njoo jene njoo, njoo jene unaitwa. Ngalawa yangu ipo kule, tavukaje mto ule? Njoo jene njoo, we njoo jene unaitwa. We Makata ni njoo, njoo jene unaitwa.
Njoo jini unaitwa.
We Sobea ni njoo, we njoo jene unaitwa. We njoo, njoo jene unaitwa.
Njoo jini unaitwa.
Ngalawa yangu ipo kule, tavukaje mto ule? Njoo jene njoo, njoo jene unaitwa.
Njoo jini unaitwa.
Sobea ni njoo,
Njoo jini unaitwa.
Makata ni njoo, njoo jene unaitwa.
Njoo jini unaitwa.
Umetembea na mke wa mtu.
Lakini mimi hakuniambia kama yeye ni mke wa mtu. Nisaidie mganga.
Kazi yako ni nyepesi sana na nitaifanya kwa moyo mmoja, lakini kuna masharti mawili.
Tawile mganga.
Sharti langu la kwanza, inabidi ukaoge njia panda ukiwa uchi, tena ukivunja nazi saa 7 mchana.
Mganga, mbona sharti gumu sana hilo?
Sharti langu la pili, inabidi ufanye naye mapenzi, bao liwe hili moja tu, na staili iwe ni kifo cha mende.
Mganga, mbona masharti yote magumu, una hata jepesi jepesi.
Lakini mganga, huyu mama mkwe wangu mimi jamani. Nitawezaje kufanya naye mapenzi?
Ikitokea mmeenda Buza, ishieni kwa mama Kibonge, msifike kwa Mpalange.
Daleko! Mikosa kwesa!
Sina wanamama,
Kwesa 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 kwesa.
sina wanamama.
China wanama! Papi wanama!
Mzee kwanza una mibambalu.
Ala, unaongelea maokoto yulo pesa.
Ehe. Mibambalu.
Sasa nikwambie, mimi naitwa Mzee Mbegu, Benki of Maokoto. Unaionaje hiyo? Kwa hiyo kwangu hapa umefika. Kama ni bahati leo umekutana na benki njiani ikimwaga hela.
Mimi kwanza sitaki maneno mengi. Mimi nataka hapa mibambalu ijitokeze. Alafu maneno mengine yote hayo tutamalizana baadaye.
Mi mwenyewe waga nikiongea sana bila kutoa hiyo unaoita mibambalu, huwa nasikia homa inanipanda.
Sitaki habari za umbambamba.
Kuonyeshe kwamba mi sina mzaha, sina mzaha mimi, nikuonyeshe sasa. Shika, shika,
Hebu kwanza hela gani tena hizi unazonipa hizi? 2000.
tulia, kila hatua dua, acha wenge wewe.
Naona una 2000, sasa 2000 mimi za nini hizi?
Ndio nakwambia kila hatua dua, acha wenge.
Eh?
Benki penyewe ukienda mpaka senti 5 anayo. Kwa hiyo mi na principle za benki. Tulia, ukinitukana umenitibua.
Unachungulia hela zangu, unaichungulia benki. Ukikuta benki iko uchi, karibu wahidu.
Bwana una maneno mengi bwana. Kama unipa hela nipe.
Mimi ndo nimekwambia sasa, hapa leo ndo utakubali. Shika by process.
Sasa hii 7,000 jamani, ndio 7,000 ndio hela gani tena hizo unazonipa mimi jamani eh? Toa mibambalu ya maana, yani toa mibambalu.
Tuliza wenge,
Si unajua mibambalu?
tuliza wenge wewe, nishakwambia hapa ndo kwanza naanza. Ndo kwanza mwanzo. Sawa, usiwe na nini, usiwe na nini, nasema papala ni mbaya, zitakuja kuku.
Ndio eh. Na papala mbaya hiyo.
Ukiwa na mimi tuliza we.
Nitulize mawenge.
Mimi ndio benki of Maoko.
Ah, bwana kana hiyo lako bwana, unanichosha bwana. Kama unanipa nipe. Kama unipi niambie, sio unanisumbua sumbua hapa tu kila wakati. Kama hela yako natoa toa.
Mimi na hela naweza kaamua nikakupa hela kwa ajili ya kukutukana, usinifokee. Haya, shika.
Basi sasa ndo nipe.
Shika kibonyezeo, najua hauna simu. Shika kibonyezeo 07 45 45 85 17.
Tulia basi. Tulia. Tulia basi. Sasa mbona namba yenyewe unataja haraka hivyo? Eh? Tulia, taja slow slow. Unapotaja haraka haraka hivyo vipi? Ah.
Naona bado unanifokea, unijui vizuri wewe. Bado unanifokea, unijui vizuri. Naona unijui vizuri. Naona unijui vizuri wewe.
Ndio jamani.
Unijui vizuri. Nakwambia unijui vizuri wewe, unijui vizuri.
Jamani, jamani.
Hiyo namba umeikalili au bado?
Endelea pale mwisho 06. Tuendelee, tuendelee.
Nilisema 07 karibu waidu mkola nyanya wewe.
07.
45 45.
Basi taja taratibu bwana.
Tumefika 85, andika 85, 85 17. Call me please. Ukileta mchezo siku ya kwanza iPhone 15 unaionaje hiyo? Na itategemeana kama ukijituma ndani ya mchezo, sioni hatari hata kukupa kiwanja.
Ndio wewe una mibambalu ya maana.